والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. أيها الأحباب، ndugu zangu Waislam, katika Ijumaa iliyopita tulianza kueleza maudhu juu ya mada ya al-ibtila, mitihani na maondo, kuanza kueleza ya kwamba ibtila ni nini. Nukta ya pili tunaizungumza katika khutba iliyopita, haqiqatul ibtila, hakika ya mtihani. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea mwanadamu mitihani, majaribio na misukosuko katika ulimwengu? Tukaeleza nukta muhimu ambayo nukta kama hii leo twairejelea na kuiunganisha khutba ya Ijumaa iliyopita na haya ambayo tutakayoyazungumza katika siku ya leo. Ahlul ilm, wanazuoni ambao wanazungumza kuhusu ibtila, mwanadamu kupewa mitihani na misukosuko, wakasema ya kwamba falabdu yaishu fi ibtila'in daim fi sairi awqatihi wa ahwalihi min dharra'in au sarra'in au ta'atin au ma'siyatin. Wanazuoni wasema ahlul ilm, falabdu, mja wa Mwenyezi Mungu, yaishu fi ibtila'in daimun, mja siku zote anaishi daima katika misukosuko. Mwanadamu mja wa Mwenyezi Mungu anaishi katika ulimwengu huu katika misukosuko wakati wowote, fi sairi awqatihi, katika wakati wake wote ambao anaotumia na kuvuta pumzi katika ulimwengu huu, mwanadamu yuwaishi katika misukosuko. Wa ahwalihi, na katika hali zote ambazo anazokuwa mwanadamu. Mwanadamu katika ulimwengu huu anapitikiwa na hali mbalimbali. Anapitikiwa mwanadamu katika umri wake na hali ya furaha na hali ya huzni na hali ya uweza na hali ya umaskini. Hali zote nne hizi na nyinginezo ambazo zampitikia mwanadamu katika umri wake na uhai wake, kwake yeye ni ibtila au dharrain, au hali ambayo anapokuwa katika misiba, au sarrain, au katika mambo ya furaha, au anapokuwa na neema, au taatin, au mja anapokuwa na taa, au maasiyatin, au mja anapokuwa katika maasiya. Hali zote kwa binadamu hizi Ni hali ambazo kwake mwanadamu ni ibtila. Na nikaeleza katika Ijumaa iliyopita, mwanadamu aweza akauliza, ikiwa ibtila ni mtihani, je, mimi ninapokuwa katika taa huwa katika mtihani? Au ikiwa ibtila ni maondo na mitihani, majaribio Mwenyezi Mungu ampa mja, suala ni kwamba je, mja kama yule anapokuwa katika hali ya kwamba yeye yuko katika taa, yuwasali, je, huwa yuko katika ibtila? Naam, yote hii yuko katika ibtila, yuko katika ibtila. Mwenyezi Mungu akikupa ni ibtila, akuangalia, je, utashukuru au hutakufuru? Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyemuumba mwanadamu amjua zaidi, akatuambia innal insana la yatgha an raahu istaghna, mwanadamu huruka mipaka akafanya kibri baada ya Mwenyezi Mungu kumtweza. Na mara nyingi kibri imma chaja kwa jaha, kwa ubora, kwa mali, hata katwaa, mtu akajiona ya kwamba yeye ni bora kuliko mwingine mpaka akamdharau, akaona ya kwamba ibada yake Mwenyezi Mungu aitakabal kuliko yule ambaye ni mwingine. Na ndiyo lililomfanya Adam, Iblis alipoambiwa amsujudie Adam akafanya kibri akakataa, kwa sababu ajione ya kwamba yeye ni bora nayo katika taa. Kwa hivyo hali yoyote mwanadamu anayokuwa nayo, hali yoyote mwanadamu anayompitikia katika uhai wake ni ibtila, ni maondo. Na vile vile mwanadamu wakati wowote aiwajue ya kwamba yeye aishi katika maondo. Twaja katika nukta ya kwanza, ikiwa tunsema falabdu yaishu fi ibtila'in daim, mja iwaishi katika mitihani siku zote, fi sairi awqatihi, katika wakati wake wote ndani ya uhai wake, wa ahwalihi, na hali zake, min dharra'in, katika mitihani. Tuangalie alibtila'u bidharra'i walmasaib, mwanadamu kutiwa katika mitihani na maondo ya misiba na yale mambo mazito. Allah subhanahu wa ta'ala atueleza ndani ya Qur'an haqiqatul ibtila, uhakika na lengo la Mwenyezi Mungu ya kwamba tukawa twaishi akatuweka katika misukosuko. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika suratul An'am aya ya 165, Allah subhanahu wa ta'ala asema wa huwa alladhi ja'alakum khalaifa al-ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'dhin darajatin liyabluwakum fima ataakum wa inna rabbaka sari'ul iqab wa innahu laghafurur rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza ndani ya Qur'an hakika na lengo la kumpa mwanadamu na kumweka mwanadamu kama huyu wakati wote katika ibtila. Hili lijua mwanadamu, atuambia kwamba wa huwa alladhi ja'alakum khalaifa al-ardi, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ja'alakum khalaifa al-ardi, amewafanya nyinyi ni wasimamizi katika ardhi hii. Amemfanya mwanadamu ni msimamizi na mwenye kutukua jukumu katika ardhi hii. Warafaa ba'dakum fawqa ba'dhin darajatin, akawanyanyua baadhi yenu katika baadhi daraja. Katika nyinyi mwanadamu mnaoishi katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, baadhi yenu akawapa nini? Daraja na cheo, ili apate kuangalia, je, yule tajiri atashukuru, ataingia katika toa? Na yule maskini Mwenyezi Mungu alomweka katika daraja ya chini atashukuru, amshukuru Mwenyezi Mungu, au itakuwa ni maneno ya kutamka mabaya mpaka yamtie katika ukafiri pasi na kujua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, warafaa ba'dakum fawqa ba'dhin darajatin, Mwenyezi Mungu amewanyanyua daraja kati yenu kwa kati. Mwanadamu akainuliwa daraja, kuna mwingine akafanya maskini, kuna mwingine akafanya tajiri, kuna mwingine akawekwa katika hali ya kwamba ana afya, kuna mwingine akafanya ni mnyonge siku zote. Kwa nini? Liyabluwakum, ili apate Mwenyezi Mungu kuwatia katika mitihani, fima atakum, katika yale ambayo aliowapa. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ikiwa wewe umpawa cheo, umpawa mansab, una cheo, ni tajiri, jua ni mtihani. Ikiwa ni cheo Ujue ya kwamba weka tayari suala utakao kwenda mjibu mbele ya Mwenyezi Mungu, ikiwa ni utajiri na ikiwa ni neema yoyote Mwenyezi Mungu kakupa, wenzako wakawa chini wa kuangalia, ujue utaulizwa. Na ikiwa uko katika hali ya chini wewe, ujue ya kwamba utaulizwa. Tahadhar, isende ikakupeleka kwamba Mwenyezi Mungu ankuwe katika hali ya chini, ukaona ankuonea, ukaanza kufanya mambo ambayo ya kutomshukuru Mwenyezi Mungu aliyokuweka katika hali kama ile, sawa ya juu sawa ya chini, mpaka ukatamka maneno mabaya. Na ndio wakasema wale wenye kusema kada alfaqru an yakuna kufra, kada alfaqru an yakuna kufra, umekurubia ufakiri, mtihani wa ufakiri, mtu kutosubiri akatamka maneno ya mabaya yakampelekea maneno mabaya yale katika ukafiri. Ayuha alahbab, Mwenyezi Mungu asema liyabluwakum, ili apate kuwatia katika mitihani, fima atakum, katika yale ambayo aliwapa. Inna rabbaka sari'ul iqab, hakika ya Mola wako sari'ul iqab, ni mwepesi wa kuadhibu. Mola wako ni mwepesi wa kuadhibu. Ulama tafsir wakaitafsiri aya kama hii, asema al-Imam Sa'di katika tafsiri yake Taysirul Karim Arrahman, akiitafsiri aya kama hii, inna Allaha sari'ul iqab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sari'ul iqab, ni mwepesi wa haraka kwa nini? Wa kuadhibu. Asema al-Imam Sa'di, targhibun wa tarhibun anna hisabahu wa iqabahu sari'un fi man asahu wa khalafa rusulahu wa innahu laghafurun liman walahu wattaba'a rusulahu fima ja'u bihi min khairi. Asema muradi wa aya kama hii ya kwamba targhibun wa tarhibun ni utisho na ukokotezo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, anna hisabahu, ya kwamba hisabu yake Allah, wa iqabahu, na adhabu yake, sari'un, itakuwa ni yenye kufika kwa haraka. Kwa nani? Fi man asahu, kwa yule ambaye atamuasi Mwenyezi Mungu, wa khalafa rusulahu, na atakaye kwenda kinyume na maneno na mafundisho ya mitume yake. Wa innahu laghafurun, yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, liman walahu, yule ambaye atashikamana na kumpenda Allah, wattabaa rusulahu, na akafuata mitume yake, fima jau bihi, katika yale ambayo wale kuja nayo. Kwa hivyo siku zote ahlul ilmi wasema falmu'min yanzuru ila alibtilai annahu ni'matun wa rahmatun min Allah ala ibadihi yata'ahaduhum bilibtilai almarra ba'da almarra liyutahhirahum wa yadhhabu anhum rijsa ash-shaytan wa yarbitu ala qulubihim wa yuthabbita bihi al-aqdam. Mu'min ni yule ambaye siku zote mtazamo wake kwa ile mitihani ambayo Mwenyezi Mungu anayompa kila siku, ya kwamba ni rehma kutoka kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ibtila ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa ahadi ya kwamba mara kwa mara atawaonda waja wake ili apate kuwasafisha na kuwatahirisha na kuwaondoshea taka za sheitani, na ili wawe ni watu ambao watasimama kisawasawa na katika kuitetea dini ya Allah. Na vile vile mu'min ni yule ambaye mtazamo wake kwa mitihani ambayo Mwenyezi Mungu anayompa, annahu dalilu ridha wa mahabbatin min Allah liibadi, ya kwamba mtihani siku zote ni dalili ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu anampenda. Kwa hivyo mu'min kuna sampuli mbili. Mu'min ni kwamba kwanza anapopatikana na mtihani huwa imani yake siku zote yampelekea kwamba mtihani ni rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Pili, mu'min anapofikwa na mtihani imani yake siku zote yamwambia ya kwamba ni dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu yuampenda, sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anapompenda Mwenyezi Mungu, anapompenda mja wake siku zote ni lazima amuonde, ajue kwamba je, ni huyu ameamini kikweli kweli au hajaamini kikweli kweli. Kwa hivyo mu'min kama tunavyojua au baada ya kujua ya kwamba mu'min katika anapoishi katika ulimwengu, hali yoyote ambayo anaoishi lazima ajue kwamba yeye yuko katika ibtila.
Anapokuwa katika dhiki yuko katika ibtila, anapokuwa katika neema yuko katika ibtila. Suala ni kwamba je, ikiwa hii ndiyo hali ambayo mumin ndio yuko nayo katika ulimwengu huu, na ni lazima ajue dawa yake ni ipi? Vipi mumin, vipi muislamu aweza akaishi katika hali kama hii? Aweza akaishi katika hali ya misukosuko na mtihani? Utaishi vipi? Utaishi kisampuli gani? Uislamu wa kuamrisha, ikiwa hivi ndiyo hali yako utaishi toke ya kuzaliwa kwako mpaka kufa kwako, je, utaishi vipi ili upate fauzi na falah? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo aliipokea al-Imamu Muslim kutoka kwa sahaba Suhaib ibn Sinan, atueleza dawa na sampuli ya mumin kuishi katika ulimwengu chini ya kivuli cha ibtila. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa limu'minin in asabathu as-sarra shakara fakana khairan lahu wa in asabathu ad-dharra sabara fakana khairan lahu. Asa hadithi hii ni hadithi ambayo lau wallahi kila Muislamu ataiweka katika macho yake, awe saa zote yuwaisoma katika macho yake na akaimplement yale mafundisho katika hadithi kama hii, basi leo Muislamu hangekuwa ni mwenye kubabaishwa na dunia, amekuwa ni mwenye ambaye mwenye kuwa na papatiko la dunia. Lau kama hadithi hii ya Mtume ambayo ndio suluhisho ya mwanadamu kuishi vizuri chini ya maisha yake ya mitihani katika kila wakati na hali, lau kama hadithi hii ya Mtume sote twaiweka kwenye macho yetu, basi wallahi leo hangetoka mtu akakosa subra kwa kwamba ampigwa na ulimwengu akenda akauza drugs. Angetoka mtu akakosa subra kwa kwamba ampigwa na ulimwengu akenda akajiuza mwanamke wa Kiislamu usiku. Angekosa subra mtu ampigwa na ulimwengu akenda akaiuza dini yake na msimamo wake bithamani mbakhsi. Na yote ni nini? Ni kukosa athari ya tauhid katika moyo wetu. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi kama hizi aliwajenga nazo masahaba miaka 13 katika Makka mpaka imani ikajaa. Suhaib huyu ambaye alipokea hadithi kama hii akaweza kuwata utajiri wake wote, akagura akenda zake wapi? Madina. Mpaka Mtume alipomuona Quba, Suhaibi waja hana kitu, akasema rabiha albay'u aba Yahya, rabiha albay'u aba Yahya, rabiha albay'u aba Yahya. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amri almu'min, ajabu iliyoje sifa nzuri ambayo alopambika nayo mu'min. Ajaban li amri almu'min, ajabu iliyoje sifa nzuri ambayo alopambika nayo mu'min. Sifa gani? Sifa yenyewe inna amrahu kullahu khair, ya kwamba mu'min siku zote sifa nzuri ambayo Mwenyezi Mungu alompenda nayo kwake yeye, inna amrahu kullahu khair, mambo yote kwake ni khairi, mambo yote kwake ni khairi, lolote linalomfikia kwake ni khairi, sawa linalomfikia kwa mtihani, sawa linamfikia kwa ghafla, kwake yeye ni khairi. Inna amrahu kullahu khair. Mu'min ni yule ambaye sifa yake kila jambo lake linalomfika ni khair. Leo alikuwa juu juu ya arshi, kesho akawa chini ya ardhi, kwake ni khairi. Leo alikuwa ni mzima, atembea ajitwaza na nguvu, kesho akaja akapagwa mbaridi akakosa mkono na jito na guu, kwake kwa ni khairi. Inna amrahu kullahu khair, kila jambo kwake ni khairi. Walaysa dhalika li ahadin illa limu'minin. Sifa kama hii ya kwamba mtu siku zote kila linalomfika katika ulimwengu huu kwake akaliona ni kheri, huwezi kuipata isipokuwa kwa mu'min. Huwezi. Lolote linalomfika liwe ni kheri. Untafuta kazi, watafuta kibarua, munaitwa interview, CV yako kijana wa Kiislamu ni karatasi 4. Ukiangalia wenzako wana CV kila mmoja moja moja, ukawa una yakini ya kwamba utapita interview. Ukitahamaka ya kwamba leo waambiwa hukupata, ampata huyu, Wewe ukaelekea kwa Mwenyezi Mungu ukasema, manake yafalu Allahu ma yasha, qaddara Allahu wa ma shaa faal. Si rahisi. Watafuta mtoto hujampata miaka 5, ukampata kwa tabu na madawa na operation, ukaja ukazaa mtoto akapita. Si machezo, si machezo. Kwa hivyo Mtume asema inna amrahu kullahu khair. Mumin ni yule ambaye jambo lake kwake ni kheri. Hapa ndipo sisi Waislamu tunapotoka katika mipaka ya tauhid tukenda katika mipaka ya shirki. Mtu akaona kwamba mimi nina misukosuko kazini, naweza kufutwa kazi, badala ya kulia kwa Mwenyezi Mungu akenda ugangani. Kijana akaona kwamba yeye hapati kazi, siku zote hapati kazi, wenzake maskani alokuwa anka nao leo wampata kazi, wengine wako nje, yeye hana kazi, yuwajaribu mambo ya kimgu, akakosa imani, akenda akawa yeye ni mteja, akaua watoto wa watu, akawapoteza watoto wa watu, akaanza kuuza unga kwa sababu ankosa kazi, kwa sababu ataka utajiri wa haraka. Wenzake wankwenda Arabuni, wenzake wankwenda wapi? Ulaya, wakapata pesa, wanjenga nyumba, yeye mbona hana? Na ni marika zake, classmate zake au workmate zake, akakosa subra. Sio mu'min. Mu'min katika ulimwengu ajue ya kwamba iwaishi katika mtihani, hali yoyote waishi katika mtihani. Vipi utaishi vizuri katika mtihani? Katika chini ya kivuli cha ibtila. Inna amrahu kullahu khair. Mu'min siku zote mambo yake kwake ni khairi, lolote linalomfika. Biashara umfanya haikuwa umfilisika, ni kheri. Biashara jana ulikuwa ukipata shilingi 10, leo umfanya bidii, haikuwezekana umpata 5, shukuru, sema alhamdulillah. Usiwe katika wale watu ambao innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Usiwe hilo. Mumin ataka awe na hivi, na ndio ukaona leo kukosa tauhid na hadithi kama hii Waislamu kutoitambua na kuiweka katika mbele ya macho yao, watu wakawa na wafeli kwa mitihani ya kiulimwengu. Kwa nini? In asabathu dharra, in asabathu sarra. Mumin ni yule mtu ambaye akifikwa na furaha shakara, ushukuru, fakana khairan lahu. Wa in asabathu dharra, na akifikwa na mitihani sabara, ushukuru, fakana khairan lahu. Hatoki kwa kwamba yeye anshikwa na mtihani akenda akaiuza dini yake na msimamo wake bithamanin baksi. Hatoki kwa kwamba yeye anshikwa na mtihani akenda katika shirki na ramli na kuambia kwamba wewe unrogwa, mbona ulipokuwa na pesa hukuambiwa kwamba wewe umpendelewa? Kwa hivyo ayuha alahbab, hii ndio manake mtihani wa Muislamu. Mwanadamu akitaka kufaulu katika maisha ya kivuli cha mtihani, aishi chini ya hadithi kama hii: ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa limu'min. Sifa nzuri iliyoje kwa mu'min, kwa sababu mambo yake mu'min yake yote ni khairi, linalomfika ni khairi. Unaamka nyumbani watu wazima kheri, unaamka nyumbani watu wagonjwa ni kheri. Walaisa dhalika li ahadin illa limuminin. Huwezi kumkuta Muislamu mwenye sifa kama hii isipokuwa sifa kama hii haipatikani kwa yeyote isipokuwa ni mu'min. Na ndiyo al-Imam Shafi'i yasema, da'i al-ayyama taf'alu ma tasha'u وطب نفسا إذا حكم القضاء ولا تجزع لحادثة الليالي فما لحوادث الدنيا بقاء. الإمام الشافعي يسمى دع الأيام، ziwache siku, tafalu ma tashau, zifanye zitakazo. Siku zapelekwa na nani? Na Mungu. Ukuzitukana siku wewe unamtukana nani? Aliumba siku nao ni nani? Ni Allah. La tasubbu dahra fa inna Allah huwa ad-dar. Da'i al-ayyam tafalu ma tashau, wata siku zifanye zinavyotaka. Watib nafsan, na ifurahishe nafsi yako, ipumbaze, iweke katika mahali pazuri. Idha hakama alqadau, atakapohukumu Mungu. Leo ankupa ugonjwa, basi mtegemee Mungu ndio wa kuomba. Leo ankupa siha, mshukuru Mungu. Usianze kupata msukosuko huko wa bilaksi. Wala tajza lihadithati layali, usibabaike na hadithi za usiku, propaganda za watu.
Fama lihawadithi dunya baqa, mambo ya ulimwengu, maneno ya watu hayawezi kubakia. Walan yudrika almar'u almajda hatta yal'aqa as-sabra, mtu hawezi kupata utukufu mpaka leo apate nini? Mitihani. Ikiwa daktari, huwezi kuwa ni daktari wewe mpaka usome, upoteze wakati wako, upoteze umri wako, ndiye utapata matunda ya udaktari, matunda ya injinia. Fama balu pepo ya Mwenyezi Mungu aliyosema Mtume, huffatul jannatu bil makarih wa huffatun naru bishahawati. Kwa nini watu wakawataka wao wataka kuishi katika maisha mazuri ulimwenguni na kupata saada kesho mbele ya akhira bila ya kuwa na subra katika yale ambayo yanawapitikia wao katika mitihani yao? Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika aya nyingine, am hasibtum an tadkhulu aljanna walamma ya'lam Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lam as-sabirin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruh. Alhamdulillahi al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Haya yote ndugu zangu Waislamu tulioyasema, mwanadamu hawezi kuvuka katika mtihani kama huu wa kivuli cha masaib katika hayati yake isipokuwa kwa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo tukasema wakati wa nyuma katika khutba zetu za Ijumaa, tukatoa khutba kuonyesha kwamba as-saadatu al-haqiqiyya fi tahsil al-ilm ash-shar'i. Tukasema ya khutba takriban Ijumaa tano ya kwamba as-saadatu al-haqiqiyya, kufaulu kwa uhakika kwapatikana wapi? Fi tahsil al-ilm ash-shar'i, katika mtu kupata ilmu ya kisheria ndio itakayomwokoa yeye na kumpa mwangaza. Mwanadamu ana saada tatu katika ulimwengu: saadatul mal, saada na ufaulu wa mal. Mali yaweza ikakuondokea uko katika ulimwengu ukafilisika. Mali utakufa na utaiwata katika ardhi. Saadatul jah, ukufaulu kwa cheo. Mwanadamu leo aweza akawa na cheo, atembewa asimamiwe, atembea yuwasimamiwa, watu wote wamuadhimisha. Kesho akawa hana, yuwapita mbele za watu, akawa hana tofauti baina yake yeye na msukumaji rukwama mkokoteni, aonekana kama takataka. Kwa hivyo saada ya cheo yamalizika hapa hapa ulimwenguni. Imma cheo chako kuanguka kwa hali ya kuwa bado wewe uko katika uhai, ukawa ni katika adhallu nasi, au ukaondoka ulimwenguni cheo ukakiwata. Saada ya tatu ya mwanadamu, wa hiya saadatu alhaqiqiyya, na ndiyo saada ya kisawasawa, alilmu shar'i, ilmu ya kisharia. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuonyesha kwamba mitihani ni jambo ambalo ni muhimu kwa mwanadamu na litamfika. Mtume asema katika hadithi ambayo anaipokea al-Imamu Ahmad na al-Imamu Ibn Majah, akaisahihisha al-Imamu al-Albani katika Sahihu al-Jami' kutoka kwa sahaba Anas bin Malik, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna 'idhama al-jazai ma'a 'idhami al-bala'i wa inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum faman radiya falahu ar-ridha wa man sakhita falahu as-sakhtu. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna 'idhama al-bala'i, hakika ya ukubwa wa mtihani, ma'a 'idhami inna 'idhama al-jaza, hakika ya malipo makubwa, ma'a 'idhami al-bala, yapatikana na kadri ya mtihani utakaokuwa mkubwa. Kila utakapokuwa wewe mtihani wako Mwenyezi Mungu anapokuonda ni mkubwa na ni mpana zaidi, basi ujue ya kwamba na malipo yako utakaposubiri katika mitihani kama ile itakuwa ni mikubwa. Fa inna Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu, idha ahabba qauman, anapowapenda watu, ibtalahum, anawatia katika maondo. Faman radhiya, atakayeridhika, falahu ridha, atapata radhi za Allah. Wa man sakhita, Atakayekasirika kwa mitihani kama ile, falahu sakti, ajue ya kwamba yeye atapata hasira za nani? Za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo jua katika ulimwengu huu, ndugu yangu Muislamu, ya kwamba kwanza waishi katika mitihani, hali yoyote utakayokuwa, hali ya furaha, hali ya msiba, hali ya utajiri, hali ya maskini, uko katika mtihani. Sasa utakapokanusha neema ya Mwenyezi Mungu, basi ujue ya kwamba una hasira za Mwenyezi Mungu, na utakapokuitukuza neema ya Mwenyezi Mungu ukakubali, wewe uko katika nini? Mtihani. Na ndio ukaona leo katika tarehe za Kiislamu ya kwamba watu walipoa mitihani umma iliyopita, ashabul ukhdud walipoa mitihani. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ampawa mtihani, pamoja na kwamba alikuwa ni amirul mu'minin, lakini angalia mtihani aliopata mwisho wa maisha yake, akaja akatiwa chembe na kisu chini ya kitovu chake, damu za mwagika. Sayyidina Uthman ambaye alikuwa katika masahaba makubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtihani iliyompata anauawa na sampuli ya mama namna hii. Imran ibn Husayn sahabiyun jalil, aliugua maradhi ya bawasili miaka 30. Imran ibn Husayn, na hadithi iko katika Sahih Muslim, Manaqib as-Sahaba. Imran ibn Husayn miaka 30 augua maradhi ya bawasili, atoka damu mpaka mwisho ikawa yeye hana la kufanya isipokuwa ni kuweka moto chini ya kitanda ikatika damu. Mtume akamwambia usiweke moto, malaika walikuwa wakikuzuru, sasa wajitana kukuzuru. Al-Imam Shafi'i aliugua maradhi ya bawasili akawa hali yake taabani, lakini wakasubiri kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Inshallah tutaendelea na maudhui kama haya ya kuonyesha namna gani mwanadamu anapatikana na mitihani ya kiulimwengu na Mwenyezi Mungu na mtume wake amwamrisha nini. Allahumma altuf bina fima jarat bihi almaqadir وهون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير. اللهم الطف بنا واحفظنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. Mwisho kuna matangazo mawili. Tangazo la kwanza, kuna mwenzetu mmoja ana kijana wake ambaye asoma skuli na hali yake si nzuri na atakufukuzwa kwa ajili ya school fees. Kwa hivyo tuwaomba ndugu zetu Waislamu tumsaidie kijana kama huyu ili apate kuendelea na masomo yake. Tangazo la pili, tuwatangazia wale maratibu wetu ya kwamba inshallah Ijumaa itakayokuja tutaanza darasa zetu za kila wiki mara mbili hapa msikitini, kila siku ya Ijumaa na Jumapili. Aqimis salat.